Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Moja kati ya stori kubwa ambayo ina trend kwa sasa katika masuala ya michezo ni kuhusiana na kauli ambayo ameisema afisa habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Huu si mwingine ni Haji Manara de la Bosi, ambapo kwa upande wake yeye tunaona kila kukicha haishiwagi misemo. Ni moja ya wachezaji ambao tunaona wanaweza wakaanzisha slogan fulani, mfano War in Dar es Salaam. Tunaona ni moja ya wachezaji, ni moja ya wahamasishaji sana katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuongelea malalamiko ambayo yanaendelea kwa sasa kuhusiana na ishu ya kikosi cha Yanga Sports Club. Tulishuhudia Yanga waliweza kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Mbeya City kule katika uwanja wa Sokoine Mbeya, na katika matokeo hayo tulishuhudia Yanga waliweza kulazimishwa kwa sare ya goli 1-1 dhidi ya Mbeya City, na kuna upande mwingine Yanga tumeshuhudia wameweza kulalamika kwamba walinyimwa penati ya halali. Bila kusahau tulishuhudia kwa upande wa Mbeya City wao goli lao la kuchomoa dakika 94 walipata kwa mkwaju wa penati, na tukaona kuna vurugu nyingi sana ziliweza kutokea baada ya mashabiki kuingia uwanjani na wachezaji wa Yanga kuingia uwanjani na kuanza kumzonga refa baada ya mechi kumalizika. Sasa unavyoambiwa kupitia kwa Haji Manara ameweza kuongea maneno mazito sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo ameweza kuongea hivi: Simba ikipata matokeo mabaya, malalamiko yao ni haya: wachezaji wamedharau mechi, kocha kachelewa kufanya sabu, beki yetu leo imecheza ovyo, Aishi Manula anatuzingua siku hizi, wachezaji wetu wanacheza kibisho, viwanja vigumu lazima Ndemla acheze na kadhalika kwenye viwanja vigumu. Lakini kwa upande wa Kidimbu FC wakipata matokeo mabaya, malalamiko yao yanapo hivi: marefa wanaionea sana timu yetu, TFF ya Wallace Karia na Wilfred Kidao ni Simba sana, waamuzi wanachezesha kwa maelekezo ya bodi ya ligi. Mechi hii imechezeshwa kwa matakwa ya spika na naibu wake Tulia Ackson. Umeona, viongozi wote wa serikali ni Simba. Wametumiwa uchawi wa paka wale na utopolo, tunaogopa nyau. Haji Manara ni mchochezi na analetesha uadui katika mpira na kadhalika na kadhalika, bila kusahau Papi Shishimbi, Kevin Yondani na Juma Abduli wametumika. Hayo ni maneno ya Haji Manara akijaribu kuonyesha ni kitu gani kinachotokea kwa upande wa timu ya soka ya Simba na Yanga pale matokeo mabaya yanapotokea. Wameweza kuthibitisha kwamba kwa upande wa Simba matokeo yakitokea basi huenda labda ni malalamiko tu ya kawaida, lakini kwa upande wa Yanga wakipata matokeo mabaya basi tunaona lawama zote wanabebeshwa marefa. Tunaona kwa upande mwingine shirikisho la mpira wa miguu Tanzania linabebeshwa lawama. Huyo ni kwa mujibu wa msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara ameweza kuongea kutokana na story ambazo kwa sasa zina trendi katika mitandao ya kijamii. Ameamua kupasua jipu. Tunaona ni moja ya watu ambao wana trendi sana. Hapo awali Yanga walitaka kumshtaki kutokana na ishu ya kuchafua brandi ya Yanga baada ya kuandika VCT Kidimbwi katika jezi ya Yanga. Kwa hiyo tuliona sakata hilo lilimpelekea mpaka Haji Manara kuongea katika vyombo vya habari na kuomba msamaha. Sasa Manara ameweza kuongelea ishu ya Yanga kutoa matamko baada ya mechi kumalizika. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kutokana na kitendo alichokiongea Haji Manara, maneno aliyoongea Haji Manara, wewe unayaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante, bye bye.